Wewe usikuwe na wasiwasi. Ukishanipa kazi, kile ambacho unataka nifanye, nitafanya kazi yako. Na kila kitu kitaweza kukaa sawa.
So unasema daktari utanisaidia?
Nitakusaidia, usiwe na wasiwasi. Hii shida ambayo unaona inakusumbua hapa ni kidogo sana kwangu, na kila kitu kitakaa sawa. Kama hata ni hizo pesa zako unataka, usiwe na wasiwasi, hata zimekuliwa na wanawake, usiwe na wasiwasi, zitarudi.
Possible? It's possible? And you too.
I can't go anywhere.
And you too, akinyenye. Wewe.
Forgive me.
Nyenye. Hebu amka. Amka. Amka yako.
Please.
Woi, Mungu Baba. So nishikilieni. Nishikilieni na mniondoe. Si ushike bibi yako.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ni warembo, siwezi kudanganya.
So did the vows that we took on the altar on the 23rd of December 2017, were they all bullshit?
No, they were not.
For better, for worse, for richer, for poor, for poorer. What was all that nonsense? I cannot do this anymore. Is there more, daktari, that I need to know?
Kwa sababu ukiwa na mbio ambayo uko nayo, hatutaweza kusaidiana.
But I need to see my son. I've missed him.
Yeye alichukua mtoto akapeleka kwao, hayuko na mtoto.
Nikwambia usinishike.
Yeah.
We yana mtoto. Wakati wewe umekuwa ukituma pesa, zile pesa ambazo ulikuwa unampa, hajakuwa akifanya zile kitu ambacho ulikuwa unatarajia. Na ile kitu ambacho mlikuwa mmezungumza kuhusu zile pesa zitaweza kufanya kitu kipi?
So mtoto alipeleka ushago lini?
Wakati walianza uhusiano katika hiyo mwezi.
A month?
Sasa hivi mtoto amekaa huko nyumbani hizo miaka.
Why have you been lying to me?
How am I lying? See, I'm telling you the kid is okay.
I'm not talking about okay. Mbona hukuniambia ulipeleka mtoto ushago? That's why he's not here.
Listen. Listen.
Stop crying, Jerry. Mbona ulifanya hivyo? Mbona mnafanya hata hamna aibu wewe na sister yake?
Why did you... Seriously?
I'm sorry.
Babe, after all those years, I'm so... I need to leave. I need to leave.
Tulia, kitu ambacho nitakueleza, tulia. Kitu mimi nataka kufahamu. We mwanaume ulifikia wapi mpaka ukaamua kuchukua hatua ya kuchukua dada ya bibi yako?
Talk.
Acha nicheke. So, una expect uniache kwa nyumba peke yangu na sister yako apite kwa nyumba tu kila siku amevaa towel, anapita tu mbele yangu, anapita tu mbele yangu. Na watch TV ndio huyo amepita na towel. And then una expect nione hiyo mwili alafu as you can see, nyi wote ni warembo, siwezi kudanganya.
So did the vows that we took on the altar on the 23rd of December 2017, were they all bullshit?
No, they were not.
For better, for worse, for richer, for poor, for poorer. What was all that nonsense? Hata una expect apite hapo ni ukose kumwangalia. Kwani unapitanga na skati yoyote? What is that even supposed to tell me?
Unaona hata venye amevaa. No, look, mwangalie venye amevaa.
Shamelessly. So that's why you took our son to Ushago. Mama, I cannot do this anymore. Is there more, daktari, that I need to know?
Mimi nataka umuweze kumuuliza maswali. Kwa nini aliweza?
He's not answering. It's not even worth it. I need to figure out how to get my son from wherever he is and we start another life. As a matter of fact, I need to get another daddy for him. Because this is bullshit. Niwaache? Wajenge familia. Unajua? Is there more that I need to know? What else do I need to know? Unajua wewe sitaki kukuguza.
Utanifanyia nini?
Hata unaona vile namfanyia.
Ningeomba usongee hapa.
Unaona vile namfanyia na anajikuja tu. Nitakugwara
Jaribu. Jaribu. Ni jaribu.
little bitch.
Mi kitu ambacho nitakuuliza mwanaume,
Mhm.
wewe umeweza kuachwa ukaambiwa usaidie mtoto na ukaelezwa vizuri umebakia na mtoto.
Mm. Mm.
Bibi yako ametoka ameenda kutafuta kazi, aje kukusaidia na akakutumia hela.
Mhm. Mm.
Mbona umvunjie heshima?
Aya, nikuulize juu unaonekana unaona kila kitu. Mtoto ako shule ama yuko shule?
Mimi nimekuuliza swali, sijakuuliza kuhusu shule, sijakuuliza swali, jibu swali langu mwanzo.
Nimeuliza swali pia mimi. Nimeuliza swali pia mimi.
Ndio mimi nawe nani nimetangulia kukuuliza?
Umeuliza swali lakini umekuwa ukiuliza maswali wakati wote.
Nimekuuliza. Nijibu swali langu mwanzo. Mbona muamue kumvunjia heshima?
Ningekuwa kwa hiyo nyumba peke yangu, mambo kama haya yangefanyika.
Unajua kitu ambacho nakueleza msichana wangu, huyu msichana, huyu mwanaume si huyu mwanamke ako naye. Hata huyu anafikiria ni yeye peke yake. Bado kuna wanawake wengine.
The fuck?
Kuna wanawake wengine.
Can I have your phone?
My phone.
Yes, can I have your phone?
For what reason?
Patiana simu.
I want to see. I want to sanitize your phone. So can I have your phone?
Patiana simu. Mbona masaa ngapi?
Open for me.
Songa huko. Wewe ndio umelipiwa mahari. Si usonge huko.
So naona umeseviwa Njeri. Si ni DP yako? Umeseviwa Njeri.
Babe, ni mimi naita Njeri.
Kwani unaitwa?
Babe.
Babes, unaitwa Njeri.
Ooh. Simu nishikilie. Guy.
Tulia, tulia tusome. Na kuna hapa mwenye ameseviwa Sweet Pussy. Jesus Christ. Mbona una save watu majina kama hiyo?
Ui.
Sweet Pussy. Namba imeishia 98. Namba imeishia 98 ni ya nani? Ngoja nisome hizi messages.
What nani?
Hmm?
That's why you can't even bring me flowers.
Sweet Pussy.
Oh my gosh. What kind of a man did I choose for a husband?
Eti hello. Hello to my love. Umekuwa aje? Nimekuwa poa. Alafu unakumbuka jana nilikuja time yenye Sister Njeri hapo ukanipea vipropa. Kwa hivyo ni kumaanisha si huyu.
The hell? Nimekuwa na wewe all this time then uko hapa na mademu wengine? Really? I was there for you.
Ndio hizi nudes picha, ndio hizi picha wakiwa naked.
Let me see.
You can see na mwanamke mwingine. You can see. Kwa hivyo uko na wanawake wangapi surely?
So how many women are we talking? Songa hapa.
Tulia.
No, nini kwambia usinishike. How many women are we speaking of?
Tulia.
Huyu ameseviwa kwa Sweetie. Naona namba yako imeishia 72. Ka Sweetie. Si ni DP yake.
Yeah, that's me.
You see? 72.
Lakini mimi ni Njeri.
Ya Njeri.
Unajua wakati na huwa nawaelezea, unajua kuna kitu kingine, wakati unaanza kuamini mwanaume, wakati unatoka ukienda, ndivyo hiyo siku ile jina ambayo ulikuwa umewekwa kwenye simu yake linabadilika.
Shamelessly. Daktari nishikilie. Daktari nishikilie.
Unasikia? Naomba ukuwe mtulivu, kuwa mtulivu, kuwa mtulivu, na uweze kutulia.
Nishikilie.
Na kuna Sweet Wife. Kwani uko na wanawake wangapi?
Ooh.
Uko na bibi mwingine?
Kuna Sweet Pussy, Sweet Wife, Kaswiti na Njeri.
Like, I was there for you. Mbona ufanye hivi?
Ooh, nishikilieni.
I was there all those years.
Hauridhiki na naona bado ni mtoto mdogo.
Mimi mtoto mdogo.
Unajua ile kitu ambacho nitakueleza, hao watu walipatana wakiwa wadogo. Na hii ndio yao ilikuwa, lakini ilikuwa na changamoto mwanzo kwa sababu ya ukosefu ya kimaisha ya pesa. Na ndio hivyo mwanamke aliamua kuenda. Na juu mwanaume ni kama hakukuwa amemachua. Ndio maana unaona aliweza kuendeleza upuzi kwa hapa. Na si mwanamke mmoja.
Yeah, nimeona three ladies.
Huyu mwanaume namuona pia bado ananunua wanawake wengine.
Kununua.
Jesus Christ.
Ananunua wanawake wengine. Si mwanamke hata huyu.
Do you have some serviettes? Do you be having serviettes?
No, we don't have them. What's your name, by the way?
Njoroge.
Njoroge. Do Kikuyu men also cheat on their wives? I've never known that. First time.
Wewe umechukua dada yake, bado hujaridhika na dada yake, umeenda kuchukua wanawake wengine nje.
And after 3 years in Gulf,
Eh?
this is what I come to.
Sasa wewe unafurahia ukijua uko na mwanaume, umeharibu pesa za dadako, umekula hizo pesa, bado ndio bado
Guy, mother. Alafu nianze.
Keep usilie, utasaidia upate
zinazidi kununua wanawake wengine.
Like, mi nilikuwa nimemtrust.
mtoto wako na mali yako yote.
Like, you
Daktari ako hapo.
What do I start now?
told me, uliniambia utakuwa hapo for me and I was there for you.
Ndo imeharibika. I was hopeful of coming and reuniting with my husband.
What did you do? Why did you cheat?
Daktari is here.
Dadako anatafuta pesa, anatuma, mnakula zile pesa bado kufanyia mambo yenyu, na hiyo pesa bado ndio inaenda kutafuta makahaba nje.
Do you know how Gulf is tough? After 3 years, I wish I zingeenda in the
Niambie hujaniambukiza magonjwa.
I wish I zingeenda in the first.
Mimi si mgonjwa.
Stop crying.
You know, how do I know?
I wish I zingeenda in the first place. Because now look what I'm coming back to. What do I do now?
Unafikiria unaweza kaa tu hivi?
Daktari is here. Daktari will guide us.
Trusting you.
What do I do now?
Like, you're in a relationship. Like, mbona ukanikataa kama
Unajua kwa nini nikuite mkumbavu? Kwa nini wewe nitakuita mkumbavu? Kwa nini? Wewe uliona hii mambo yote yakiendelea,
Keep quiet, Njeri.
What do I do now?
wewe umekuwa kwa nyumba unafurahia pesa ya dadako.
If you were me, what could you have done?
Daktari is here to guide us on what to do.
Dadako sasa analia na uchungu,
So don't worry.
What?
dadako analia na uchungu.
Imagine nimekuwa nikikata huko and then I'm like, you know what?
Wewe sasa hivi uko hapa, hakuna kitu kingine ambacho
I'm married. I'm married back in Kenya.
yani wewe ulijua ni bwana ya dadako na ukamkubalia.
You see what? It was all for
Bado zile pesa za dadako, badala ufikirie hata hizo pesa zifanye kitu kwenyu, umechukua zile pesa mnafurahia na huyu na bado
It was all in vain.
Njeri, don't worry.
ukiendelea kutongoza wanawake.
Daktari is here.
You mean it was unashinda ukiniambia daktari is here. It was all in vain.
Wewe mtoto wa dadako umempeleka nyumbani. Huko nyumbani ambapo umempeleka, huyu jamaa amepeleka mtoto kwao.
Is it supposed to end?
Na ndio mtu unapata anafikia mahali anakudharau, unakuja kusema familia inakuchukia. Dadako amefanya kazi.
like, si wananichukia. I thought taking her place would be better. Like, they have never seen me. All along imekuwa about her. Her marriage was working. Education amepass. Mi niko hapo. Mbona mi niko hapo na wameni abandon? I had to take her place.
So this bitch wanted to be me.
Na sasa wewe wakati alikuleta na ukainaona ulikuwa shuleni. Si ulikuwa shule? Na kwa nini ulifikia kiwango cha kukataa kwenda shule kwa sababu ya pesa dada yako uanze kufanya nazo?
I had to. He told me everything. Like, aliniambia naweza mtrust, like, ataniweka maisha poa. Why, mbona niende shule?
Mbona hukumuuliza asitafute kazi asikuweke maisha mazuri na pesa za dadako? Kwa nini ukakubali kuwekwa maisha mazuri na pesa ya dadako na wazazi wako huko nyumbani hawakuli chochote? Huwezi jiuliza kitu kama hicho? Eh? Wewe sasa hii dadako analia kwa uchungu.
Like, alichukua place yangu. Mi sikuwa na place kwa wazazi wangu, so I had to take his man. Her man. Like, I had to. Like, you were never there for me.
Si ati hakukosa place.
My parents were never there.
Wazazi wako, wazazi walijua, na wazazi ndio walisema, waliongea na dada yako akasema vipi, kuchukua huyu msichana ukae naye hapo kwa sababu shule iko karibu na mahali unaishi, akuja atoke hapo akienda shule.
But pia makosa
But daktari anamaanisha like yeye ako na, unajua kitu nimemuelewa huyu. What's your name?
Muthoni.
You are guessing your name wa Muthoni. Anaitwa nani?
She's a little snitch.
Her name?
She's Muthoni.
Muthoni. So Muthoni, wewe ulikuwa na wivu because kila kitu uliona wazazi wako wanapea huyu, wanapenda huyu and all of that. Wivu yako nimefanya uchukue bwana yake.
You wanted to be me. Fine. I can have you. You wanted to be me?
You
No, you wanted to be me.
nilikuwa nataka like,
No, bitch. You wanted to be me? Did you become me now? Did you?
I messed up. Like, I messed up. Kama naenda kula na wanawake wengine, what am I? I'm nothing.
How is that my business? How is that my business?
You're my sis.
So what am I supposed to do? What am I supposed to do? You're my sis. What am I supposed to do?
I'm your little sister.
So,
Have pity on me.
no. Have him. You wanted to be me? Have him. Na wewe mbona umenijinyamazisha hapa?
Sasa wewe mwanaume, kitu ambacho mimi nakuuliza, wewe umefurahia ukikosanisha familia, ungetumia akili yako ujue hawa ni, yani hata ungetoka nje kuliko kuchukua dada.
Na tena makosa ambayo unafanya, zile pesa ambazo unatumia kufanya kutafuta wanawake si pesa zako. Miaka 3 mtu ameenda kutafuta pesa.
Ooh-wee.
So you went to Dubai, hata hukuni trust enough, unakuja na mtu kama huyu, akuja tukosanishe.
Do you know gaslighting me will not work?
No, I'm just asking, why did you have to bring him?
It's your actions. Your stupid actions are the ones zinatukosani. Unakuja na mtu kama wewe ndo it's you.
No, nikuulize.
Why did you sleep with my younger sister?
Nikuulize, kuna siku sikuwa nakuongelesha?
Unajua unanipandisha hasira tena.
Kuna siku sikuwa nakuongelesha?
Kila siku so kuniongelesha, ulikuwa unaniongelesha alafu unalala na sister yangu. You should even be checked of STIs and even other women.
Every day, every day.
Oh, Mungu Baba, wanasemanga tusiamini wanaume.
Ukipiga hata kama nimelala nilikuwa naamka naongea na wewe.
Wanasemanga tusiamini wanaume.
Mbona wewe kupiga umwambie nimelala na dadako hapa tunaongea kwenye simu?
Do you know what for better for worse means?
Mbona ulikuwa unamwambia vitu ambavyo na hukuvitimiza? Wewe sasa hivi uliweza kumweleza umeweka pesa.
Mtoto wangu mbona ukapeleka ushago?
Sio akae na shosho yake ndio at least I have my own freedom.
Talk!
Na umetudanganya vipi? Mbona ulitudanganya mwanzo?
Kai mother.
Si mwanzo ametuambia mtoto yuko wapi?
Woo.
Kwa nyumba.
Yuko kwa nyumba na nani?
Ati ako na nani?
Sasa
Do you know, actually I think this should be a police case. Do you think so?
But daktari is here to handle that.
wewe usikuwe na wasiwasi. Ukishanipa kazi, kile ambacho unataka nifanye, nitafanya kazi yako. Na kila kitu kitaweza kukaa sawa.
So unasema daktari utanisaidia?
Nitakusaidia, usiwe na wasiwasi. Hii shida ambayo unaona inakusumbua hapa ni kidogo sana kwangu, na kila kitu kitakaa sawa. Kama hata ni hizo pesa zako unataka, usiwe na wasiwasi, hata zimekuliwa na wanawake, usiwe na wasiwasi, zitarudi.
Possible? It's possible? That's possible.
Yeah, hiyo kitu itakuwa sawa.
And my son?
Mtoto si ataleta tu. Mtoto ataleta.
As soon as possible. Call your mommy. Mtoto wangu alete.
Na kitu kingine ambacho nitakwambia, huyu mwanaume si mwanaume ambaye yuko halali kukua na wewe, kwa sababu zile vitu ambavyo ameweza kuendeleza si vitu vya kawaida. Si vitu vya kawaida. Na huyu mwanaume wakati unamuona hivi, yeye anajua kenye anachokifanya.
Kawaida.
Usimuone amenyamaza hivi. Huyu mwanaume ni mtu ambaye anajifanya sana. Ukimwona sura anajifanya mtu ambaye ni mtulivu, lakini mambo yako ndani yake ni maovu.
He was not like this before we got married.
Ndio maana nakueleza, wakati ulimuona alikuwa mtu ambaye unaona ni mtulivu, hakukuwa amekuonyesha rangi yake. Sasa hivi ndio rangi imekuwa.
Umefanya vizuri sana daktari. Thank you so much for saving me and saving my son's life. Because being brought up in a rural area, having, I mean, lived in the urban area setup, I know my son must be suffering. Do you even know what he eats? Do you take shopping?
Na ujue kitu ya maajabu nimekueleza kuwa hata zile pesa ambazo umekuwa ukituma hajawahi tuma mali mtoto wako.
So even my son,
Hata nguo peke yake yule mtoto hajanunuliwa na pesa zako.
my handsome Liam. Oh my God.
So daktari, what do we do next?
Unajua mi kitu ambacho mi nataka, huyu mwanaume nataka tuonyeshe kwa nyumba. Nataka tuonyeshe kwa nyumba. Na kama yuko tayari atuambie kama anatupeleka.
Mtu yoyote anafaa kwa hiyo nyumba ni huyu peke yake. So wewe sijui mbona nakupeleka kwa hiyo nyumba.
Mimi nataka kufika kwa hiyo nyumba kwa sababu mwenye huyu ambaye unataka aingie katika hiyo nyumba ndiyo ambaye amenipa kazi.
Ufanye nini? Amekupa kazi, mimi siko hapa kukupa kazi, so wewe kuingia kwa nyumba yenye mimi naishi hainihusu. Kwa hivyo hufai kuingia.
Nyumba ni ya nani? Nyumba ni yako ama ni ya huyu?
Nyumba ni yetu.
Then he has the right. I equally have a say about that.
You equally have a say.
I equally have a say. And especially after you've hurt my feelings for after fucking 3 years.
Relax.
And I told you not to hold me.
Relax.
I'll bite you.
Relax. Relax. You equally have a say, but I do not want this man in the house.
You no longer have a say. As a matter of fact, you're going to move out.
I do have a say.
You will move out.
I do have a say.
You will move out.
I will not.
You will.
I will not.
You will.
I will not.
You will. Yes. Start preparing your mind that you're going to... And you too.
No, I can't go anywhere.
And you too. And you too. Wewe.
Forgive me. I can't.
Ebu amka. Amka. Amka yako.
Please. Don't.
Woi, Mungu Baba. So, nishikilieni. Nishikilieni na mniondo. Si ushike bibi yako. Si ushike mke wako.
You are my wife.
No, I'm not your wife. I'm a fucking wife. She is. For 3 years. No. For 3 fucking years.
So daktari amekuza unatupeleka ama utupeleki?
Hamna hata adabu.
Siwapeleki. Fanya kile utafanya, siwapeleki.
No, you will. I know that.
Unasema utupeleki. Utupeleki kwa nyumba. Umesimama kabisa unasema utupeleki.
Siwapeleki. Funguo ni mimi niko nazo za nyumba. Kwa hivyo siwapeleki.
Unajua hiyo funguo ambazo uko nazo utafungua mlango mwenyewe kwa mikono yako miwili.
You must be kidding me. You must be kidding me kuniambia nitakupeleka kwa nyumba yangu. Fanya nini?
After 3 years. And this is how our marriage ends. Because it's over.
It ends because you are not believe, you don't trust me.
It's over. It's over. What were those SMSs? Who is sweet pussy? It's the audacity. It's the audacity. Daktari umesema unaweza nisaidia kupata pesa yangu.
Wewe usiwe na wasiwasi. Pesa utazipata.
Zote. For 3 years.
Utazipata pesa. Na utazipata pesa zako zote. Na utapata mtoto wako. Chochote ambacho kilinunuliwa na pesa yako utaweza kukipata.
Kitarudi.
Utaweza kukipata. Umenielewa?
Asante. Nashukuru sana. Because it's hard. It's really hard.
Wewe unasema huwezi kutupeleka. Na uko tayari huwezi kutupeleka.
Siwezi.
Sasa utatupeleka. Na wewe ndio utatuongoza. Tunataka nyumba, twende kwa nyumba.
Hmm?
Tupeleke kwa nyumba.
Tuende basi.
Help me carry this one. Help me.
So daktari atatupeleka.
Atatupeleka kwa nyumba. Si alijifanya atupeleki. Na sasa hivi yeye ndiye atatuongoza na mpaka tufike pale kwa nyumba, na yeye ndiye atatuingiza hadi ndani.
Okay.
Kwa sababu yeye anajifanya mjanja. Ajui ni nani ambaye anajifanyia kwake mjanja.
Okay. So guys, umeona huyu kijana Njoroge hakuwa anataka kutupeleka kwake, but daktari amefanya kitu, sasa atupeleka moja kwa moja hadi mahali wanakaa. Then from there guys, we shall update you on what is going on. So guys, be tuned, make sure you subscribe so that we can hit to 200K subscribers. Nawapenda zaidi wa kuwapenda, and bye bye for now.